Majira ni saa 12 saa za Afrika Kati, saa 1 majira Afrika Mashariki. Hii ni Amka na Baraka 1 TV tarehe 5 za mwezi wa 8 2026, na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka 1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Na kwanza ni muktasari wenyewe wa habari za moto. Uvira, maandamano kuisaidia FARDC pamoja na wazalendo. Nyangezi, raia wapo tayari kwa ajili ya mabadiliko ya katiba. Kinshasa, upinzani wapinga Joseph Kabila kuingia kwenye mazungumzo ya kitaifa. Huko nasikiza Amka na Baraka 1 TV kupitia redio Mutula FM huko maeneo ya Shabunda. Usikose kushiriki na sisi kwenye Operation Saidia Muzalendo, na vile endelea kutembelea Mwangaza TV ambako utakutanana na baadhi ya matukio yote ambayo yako nazidi kurindima kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Bila kupepesa macho, tuanze na taarifa hizi kutoka ndani ya jiji la Uvira. Maandamano kusaidia FARDC pamoja na wazalendo. Usiku wa jana kuamkia leo hii tarehe 5, kata mbalimbali ndani ya jiji la Uvira vipaza sauti vilisikika vikiwasihi wananchi kutokufanya kazi zozote siku ya tarehe 5, yaani leo hii, kutokana na maandamano ambayo yameandaliwa na shirika jipya la kiraia linaloongozwa naye Martin Mashimango Mafikiri. Mashirika ya kiraia yameweza kuwataka raia wote ndani ya jiji la Uvira pamoja na tarafa na tarafani Fizi, Mwenga kuweza kushiriki katika haya maandamano kwa lengo la kuwasaidia na kuwapea nguvu majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC, vilevile na wazalendo ambao wapo kwenye uwanja wa vita. Tokea usiku spika zilisikika zikitamba mitaa mbalimbali ya Uvira, na ujumbe huo umeweza kupokelewa kwa 90% na wakaaji wa Uvira, kata za Rugenge, kata za Kilibula, kata za Kilomoni, kata za Kasenga pamoja na Mulongwe. Usiku watu walikuwa makini kusikiliza kile ambacho kilikuwa kinatajwa kwamba maandamano yanaandaliwa leo hii tarehe 5 za mwezi wa 8 2026. Mengi na zaidi tusikie kilichokuwa kikizungumzika siku ya usiku wa jana.
Tangazo, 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 tangazo! Serikali yenyewe anawatangazia kesho hakuna kazi. Shirika jipya la kiraia wala niweze sivile naongezwa na Mafikiri Mashimango, hiyo kesho hakuna kazi kutokana na kiini, kutokana na sécurité mbaya pamoja na kusoutenir FARDC ya Bazalendo. Ndio maana shirika jipya la kiraia iliandaa mgomo baridi hiyo kesho, kila mtu kwake, hakuna kazi. Tunaomba wakaji wote kati ya Rugenge na Kavimvira, hiyo kesho hakuna kazi, kila mtu aikale kwake, hatutaki lawama. Ndio maana tunaalika watu wote komini ya Kavimvira, hiyo kesho hakuna kazi. Shirika jipya la kiraia inaongozewa na Mafikiri Mashimango, hiyo kesho hakuna kazi.
Wakaaji wa tarafa na jiji la Uvira, Fizi pamoja na jiji la Baraka, mkuu wa tarafa ya Mwenga, maeneo ya Misisi, Nyange, Salamabila, kote huko wanatolewa wito kutokushiriki kazi zozote zile. Zaidi waendesha pikipiki wanatakiwa pia kuweza kutulia manyumbani kwao, magari, wafanyabiashara na wanafunzi pia ambao wapo tayari kwenda kuanza shughuli za kutafuta namna ya kuandikwa kwa ajili ya kuanza muhula mpya wa masomo wanatakiwa pia wabaki majumbani kwao. Ndani ya jiji la Uvira, upande wa pleni ya Ruzizi, maeneo ya Sange, Luvungi, Bugera na sehemu mbalimbali maeneo ya pleni ya Ruzizi, na wao pia Wameambiwa waweze kubaki majumbani kwao ili kuweza kuheshimu siku ya leo hii tarehe 5 za mwezi wa 8 2026, ambako kote katika hayo maeneo maandamano makubwa yanafanyika. Maandamano haya siyo kwa ajili ya vurugu, badala yake ni maandamano ya amani na yenye kuhitaji ushirikiano mkubwa kwa wajeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na wazalendo. Shirika jipya la kiraia limeitisha haya maandamano ili kuweza kuwakusanya watoto wa haya maeneo ambako kuna hatari kubwa ya uwepo wa magaidi wa M23. Utafahamu wiki mbili zilizopita magaidi wa M23 wametumia ndege isiyokuwa na rubani katika milima ya nyanja ya juu na ya chini kuendelea kushambulia raia wasiokuwa na hatia na hivyo kusababisha mauaji ya makumi ya raia. Kwa hiyo maandamano hayo yana umuhimu watu wote kuweza kujitokeza kwa ajili ya kusapoti FARDC pamoja na wazalendo.
Jambo jambo wandugu wapendwa, popote pale mulipo kwenye Chaîne de Mitumba. Hii ni habari ya Chaîne de Mitumba. Hii sauti atakayoisikia aisambazie mwenzake, atakayoisikia aisambazie ingine group. Tarehe 5 hakuna kazi Uvira Baraka, Uvira Fizi Mwenga, hakuna kazi. Ina lazima watu wafanye maandamano, kila mtu aikale nyumbani kwake. Tunatangazia watu wenye kuwa na vichwa vigumu, swandiza wa montare wapambanaji, Baraka Misisi wa montare wa polisi, tunawatangazia hakuna kazi siku ya tarehe 5. Baraka Nyange, Baraka Salamabila, Baraka Kindu, hakuna kazi au circulation ya kwenda kule. Tunawatangazia wandugu wapendwa, kwa kuwapenda na sisi wote kuonekana kwamba tunapenda nchi yetu. Mnaona vita iko mwinchi yetu, lakini tunawatangazia washoferi, watembeza manje, tunawatangazia wenye wako na maboti mumaji ya Tanganyika, boti mitumbu. Siku ya kesho ni mtu kuikala nyumbani kwake apumzike, ataanza kazi siku ya kesho ikipita. Tunatangazia watu wa Uvira, Sange, Luvungi, Kiliba, Runingu, Kasambura, Bwegera. Tunawatangazia kwamba wamontare, washoferi wa magari, wamama wa kwenda kumashamba, kesho siku ya tarehe 5 hakuna kazi. Wandugu zao, asiposikia tangazo, aliposikia tangazo aimpashe mwenzake kwamba hakuna kazi Uvira, Fizi, Mwenga tarehe 5. Msambaze hiyo audio na hiyo tangazo muitangazie wengine wa ndugu kwenye zingine magroup kwamba Chaîne de Mitumba inawatangazia kwamba hakuna kazi katika tarehe 5. Kwa hiyo atakayofanya masikio yake magumu ya kuonesha bwengambe wa uopoza, basi atasikilia kumwili yake. Atasikia kumwili yake ndio itamuonesha kwamba hii mambo nilifanya ni mambo gani.
Je, kuna sahihi kufanya haya maandamano? Katika watu 10 lazima kuwe kuna tofauti, na katika kila mjadala lazima watu watoe mawazo tofauti. Kuna wale ambao wako tayari maandamano yaweze kufanyika kwa ajili ya kuwasukuma mbele FARDC pamoja na wazalendo, na vile vile pia kuna mitazamo tofauti na hiyo. Kuna watu ambao kwa upande wao wameona kwamba haya maandamano yalikuwa hayana maana kuyafanya kwa sasa hivi, yangefanyika kivingine kuweza kuisapoti FARDC pamoja na wazalendo, kwa sababu raia ndani ya jiji la Uvira, Baraka na maeneo mengine wanaishi kwa kutegemea mkate wa siku.
Ni vitu tu yenyewe vinachokesha chokesha tu juu sa vile maeneo yenyewe nasongwa sana na vita, sio batu wa kufaafana mikomo baridi. Ilikuwa mzuri masociété civile yote juu iko corrompue, Bale njo batu benye balikuwa bangekuwa na excite batu kufanya maandamano, lakini juu ba société civile beko corrompus na njo naonaka kimya na kalaka sana, na mauaji itapita ule bafanya organisation ya maandamano, tutaona kimya. Sasa banategemea ngambo moya tu, batoto yetu batapigana, batoto yetu batapigana. No, vita inakuwa napiganiwa ngambo zote, vita inakuwa napiganiwa ngambo zote. Bo banapigana mule, si tunaingia sasa maandamano, na ile kitu inaleta mafaiblesse hata batu benye beko mainchi ingine mbalimbali. Tunaonaka aba banyanguzi banafanyaka madéfaites ikianza kuanguka, nchi zote zinaanza kufanya maandamano, na sie njo tuko bengi kubazidi ole tufanye maandamano za kusikilika ulimwenguni, lakini inakalaka batu balitushinda akili hao batu juu ya franga. Franga zetu tena zinatucorrompre mubitu moya, hatuna akili. Wachi batuiche vichuchu kabisa. Franga yenye beko naiba munchi yetu na njo tena ziko natuuisha tena munchi yetu, ziko naenda zinauza batu mainchi ya mbalimbali, batu bekwa inchi bangekuwa na ravitailler batu ya benye beko ndani kufanya maandamano, banapigana bona vita ya maandamano, lakini banauza batu munjia zote, siki balijipanga munjia zote. Aba bainje tu ni kazi ya kukondani bekwa ndani. Sasa abajue bale bekwa ndani beko na matatizo moya ya ajabu. Sasa batu basi vile nabo bekwa ndani benye bakamati mana masilaha bo nabo maake njo benye banakufa cha kufa kabisa. Unaona, sasa tunakuwa nakumbuka vitu tena atuvienezi, tufanye mgomo baridi jo tunasikia nani mwenye tutamusikia boka sikia basoda benye gouvernement konatuma jo benye tuko nasikia boka, si bale beko ngambo yetu. Tungekuwa si tufanye maandamano juu tuko mubaasi. Mfano sa vile batu bekwa Bukavu abawezi kufanya maandamano kwa sababu banaweza kuhatarisha, lakini sie tuko na uwezo wa kufanya maandamano kwa sababu serikali iko ngambo yetu kule. Hakuna soda mwenyewe anaweza kufanya afanye vurugu watu wekwa maandamano, siki ataonekana yeye naye anachangiza baasi. Lakini vitu yote batu abaangalii abaoni, eh? Kuachiachia tu, oh, batoto wetu watapigana na vita vinakuwa vinapigania njia zote. Hii ni kosa sana, ni kosa na niko naona ni kosa ya hapa benye wanalipolipa franga baba batu ya masociété civile njo benye banalamushaka ile mambo, lakini juu ya batu ya masociété civile beko corrompus, hakuna kitu kia kinaende. Hata hivi vimwafaa vile havitaendeka, njo vile.
Huko nasikiza matangazo yetu ya Amka na Baraka1 TV. Tuingie ndani ya Nyangezi ambako raia wapo tayari kwa ajili ya mabadiliko ya katiba. Huku wapinzani na magaidi wa M23 na wale wote ambao wanafanya kazi kwa niaba ya serikali ya Rwanda wakipinga mabadiliko ya katiba, raia kote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo asilimia kubwa inakubaliana na serikali ya DRC kwa ajili ya mabadiliko ya katiba hiyo. Katika taarifa tulizopata ni kwamba ndani ya katiba kuna mitego mingi, ndani ya katiba pia kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea kuwapa wageni nafasi kubwa, huku vikiendelea kuyumbisha usalama na pia kuwaweka chini watoto wa nchi. Baadhi ya vipengele ambavyo vilitengenezwa ndani ya katiba ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni vipengele ambavyo vimewekwa kimakusudi na ni mitego kwa ajili ya kuendelea kuwanyanyasa na kuwanyonya raia wa Kikongomani. Kutoka maeneo ya Nyangezi kuna ujumbe ufuatao.
Hamjambo wapendwa, hapa ni Pastor Musafiri Vincent kutoka Nyangezi ndiye anaongea. Ninataka niwajulishe kuwa nini Wanyarwanda wanakerwa, Wafaransa wanakerwa wakati Tshisekedi anapoanonsia kusema tutabadilisha constitution.
Hii constitution ambayo naiona sio constitution, niko nayo hapa. Hii ni acte de vente. Acha niwaonyeshe hatari ya hii constitution yenye kuwa wapi. Mlishakaona constitution yenye haionyeshi superficie ya nchi? Mnawaza waliweza sahau? Niliona constitution ya Luluabourg, superficie ya nchi ilikuwa. Constitution ya Zaire, superficie ya nchi ilikuwa. Constitution ya Conférence Nationale Souveraine, superficie ya nchi ilikuwa. Kwa nini mara hiyo waliitosha kwa hii? Ce n'est pas par hasard. Waliifanya juu walijua walikuwa wamekwisha kuuzisha mavilomètres fulani vya nchi. Kwanza ile, angalia article 12 ya constitution inasema kama tous les Congolais sont égaux devant la loi, lakini sio unaingia kwa article 51 inaenda kuonyesha oh, il y a la minorité. Donc ile constitution inatia ségrégation ndani ya Wakongomani, comme si kuko bebiko protégé na article 12 na article 51 na kuko bebiko protégé na article 12 tu. Sitaenda kwa article za mingi sababu article ziko ba piège mwa hii constitution ni za mingi, naingia tu kwa article 215. Article 215 inasema kama hizi maaccord na matraités zenye biko bana signer ko inje ziko na autorité kuliko constitution yetu, ziko na autorité kuliko loi za nchi yetu. Or constitution ndio loi fondamentale, maaccord ziko na autorité kuliko constitution. Ina maana bakisa signer accord, constitution inafunga kinywa. Or tuangalie sasa ma accord zebalisigner. Tuanze ku accord de Lemera. Accord de Lemera inasema l'AFDL s'engage à céder 300 km kwa intérieur ya Congo juu ya kuleta amani, 300 km kwa Burundi, 300 km kwa Rwanda na 300 km kwa Uganda. Le 12 mai 2012, alors que Hippolyte Kanambe était président de cette république, bakaona kama AFDL haiwezi kuengager nchi, et d'ailleurs AFDL n'existait plus. Bakaenda kufanya l'accord de Rubavu au Rwanda du 12 mai 2012 yenye banasema la RCD, la RDC s'engage, la RDC s'engage à céder 300 km mu intérieur ya nchi ku compte ya Burundi 300, compte ya Rwanda 300 na compte ya Uganda 300. Voilà ce que l'accord de Rubavu dit. Et maintenant, si le Rwanda est en train de se battre, c'est constitutionnel. Biko banapigana barécupérer 300 km yao na 300 km depuis la rivière Ruzizi inafika ku rivière Elila, na njo géographie ya Rwanda banajifunzaka. Rwanda banajua kama frontière entre la RDC et le Rwanda, c'est la rivière Elila. La rivière Elila se trouve dans les territoires, vers la fin du territoire de Shabunda, à la limite avec la province du Maniema. Ina maana kwamba hii constitution via les accords inacéder Nord Kivu presque yote, inacéder Sud Kivu yote kuba étranger. Et c'est pourquoi ils sont en train de se battre pour que constitution isibadilishwe, parce que ikibadilishwa habana sababu ya kuya kupigana kwetu. Kama biko wanatumikisha madrone mu nchi yetu, ni kwa sababu ile constitution inawapatia 300 km. Ils sont encore mu intérieur ile 300 km yabo yenye constitution ilibapatiaka via les accords. Tant qu'on n'a pas changé cette constitution, le Rwanda continuera à nous attaquer, banakuya tafuta 300 km yabo. Voilà pourquoi ils se battent pour que constitution isigusiwako. Na hivi vibaraka vyao navyo vinaendelea kuwaunga mkono tu, ne touchez pas à notre constitution. Même les hommes en robe qui se disent serviteurs de Dieu, les hommes en Bible qui se disent serviteurs de Dieu, alors que ce sont des serviteurs du diable. Mtumishi wa Mungu anapaswa kuwa mzalendo, anapaswa kupenda nchi yake. Hawa ni watumishi wa shetani, sio watumishi wa Mungu. Ndio maana tunasihi Tshisekedi babadilishe hii constitution yenye iliuzisha nchi, na asipofanya hivyo itakuwa naye hakuja kutusaidia kwa kitu, sababu kama wanapigana wako wanapigana wakuye kurécupérer 300 km ambayo hii constitution acte de vente iliwapatia. Asante.
Utafahamu tu kwamba mahakama ya kikatiba imeweza tayari kupitisha mjadala wa kuelekea kwenye upigaji wa kura ya maoni, na upigaji wa kura ya maoni tayari inafungua njia kuelekea kwenye mabadiliko ya katiba, na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imepania kabisa kuweza kubadili katiba hiyo licha ya vipingamizi kutoka kwa baadhi ya wapinzani na vilevile kwa baadhi ya nchi jirani ambazo hazifurahishwi kuona nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikielekea kwenye kufanya mchakato wa kubadili katiba. Kama nchi ya Rwanda pamoja na Uganda ni baadhi ya nchi ambazo zinapinga katu katu mabadiliko ya katiba nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na nchi hizo tayari wao kwa upande wao wamebadili katiba yao zaidi ya mara mbili. Hii ambayo huko unasikiliza ni Amka na Baraka One TV. Huko unasikiliza matangazo yetu ya Amka na Baraka One TV kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Unatufuata ukiwa huko Australia, Canada, USA, Europe, Central pamoja na East Africa, na wale wote ambao wako maeneo ya Afrika ya Kusini. Ejide Kizenga Tembele, King Sele, Kizambe Ayeba, Mashaka Ayamba, Dedone Butoto, Biondo Kilamba Mao, mzee wa state ya Maine, Da Feza, Da Letesha, Da Asha, Da Arwen Kisi Kandeke, Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Ramake Afrika Kusini, Mohamed Papi Rajabu kutoka Afrika Kusini, Yahaya Hussein kutoka Dar es Salaam, ukiwa bado wako unasikiliza Baraka One TV. Matangazo haya pia unayapata kupitia Mutula FM kutoka huko maeneo ya Shabunda. Kikubwa ni kuendelea kushare, kusubscribe pamoja na kulike Baraka One TV. Baada ya taarifa hizo, tuingie moja kwa moja jijini Kinshasa ambako upinzani wapinga Kabila kuingia kwenye mazungumzo. Lambert Mende, mmoja kati ya viongozi katika upinzani kwa sasa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kuna makundi matatu ya wapinzani. Kundi ambalo linaongozwa kina Martin Fayulu, kundi ambalo linaongozwa na kina Jean P, kundi ambalo linaongozwa pia na bwana Lambert Mende. Katika taarifa ya awali, Lambert Mende ameonyesha kutokukubaliana kabisa na baadhi ya wakongomani na pia baadhi ya wapinzani wanaosema mazungumzo yanayoandaliwa jijini Kinshasa kunatakiwa pia Joseph Kabila pamoja na M23 waweze kuhusika katika hayo mazungumzo. Akizungumza mbele ya waandishi wa habari baada ya kikao kilichofanyika na kundi hilo la wapinzani, amekuwa na taarifa ifuatayo.
C'est une réflexion prospective sur la situation préoccupante que traverse notre pays du fait d'une agression caractérisée d'un pays voisin, le Rwanda, et un appel à la prise de conscience par les élites auxquelles nous appartenons, et dont une partie semble banaliser une menace qui pourrait emporter l'existence même de notre pays et notre existence sur Terre comme peuple, à cause des divergences mesquines autour de points dont nous ne doutons pas de la pertinence, mais qui n'ont pas la même urgence que le défi existentiel auquel la République démocratique du Congo se trouve confrontée. Et donc il s'agissait pour la Convention des Congolais Unis d'appeler les uns et les autres À une prise de conscience des intérêts nationaux, à faire preuve d'une capacité à hiérarchiser les défis. C'est vrai que les problèmes qui sont posés par beaucoup font partie des problèmes essentiels, mais il n'y en a pas un qui est aussi important que la menace de balkanisation, la menace de démembrement et de dépiéçage de la République démocratique du Congo, incarnée par le président rwandais Paul Kagame.
Vous avez abordé le dossier accord de Washington, mais aussi le débat autour de la révision ou changement de la Constitution, deux sujets qui font l'objet des crispation politiques pour certains. Quelle est la position de la CCU?
Le dialogue, d'abord, je me suis félicité au nom de la CCU par le fait que, avec la décision prise enfin par le président Félix Antoine Tshisekedi, toutes les composantes de la nation, c'est-à-dire les institutions que le président incarne, les oppositions, il y en a pluriel, plusieurs, il y en a qui se disent opposition républicaine, puis il y en a qui ont choisi des voies non républicaines pour y arriver. Mais nous les avons entendus hier, notamment le Sauvons le Congo, dire que le dialogue était la seule solution. Donc, il y a un rapprochement à ce niveau-là, mais la CCU estime qu'il y a une nuance. Une nuance à quel niveau? Au niveau de l'organisation et au niveau de l'ordre du jour de ce dialogue. Au niveau de l'organisation, la CCU remet en cause le caractère inconditionnel de la participation à ce dialogue que certains assimilent à l'inclusivité. Or, pour nous, l'inclusivité
Na huo ndio mwisho wa matangazo yetu kutoka Baraka1 TV. Mengine tukutanane majira ya saa 6, saa 9 pamoja na saa 12. Mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga. Bye bye.